Idara ya upelelezi wa jinai DCI imemtaja Dennis Karani Gachoki kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya mfanyabiashara Samuel Muvota aliyeuawa kwa kupigwa risasi mara sita katika eneo la Mirema hapa jijini Nairobi. Wapelelezi sasa wanamsaka Gachoki anayesemekana kupanga mauaji ya Muvota baada ya kuhusiana na biashara ya ulaghai waliokuwa wakiendeleza. Kadhalika, wapelelezi wamechapisha picha 12 za wanawake wanaodaiwa kufanya kazi pamoja na wawili hao kuwatilia dawa za kulevya wanaume na kuwapora katika maeneo ya burudani. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Chini ya wiki moja tangu Samuel Muvota kupigwa risasi mara sita katika eneo la Mirema kwenye kisa cha kuogofya, sasa wapelelezi wameibuka na jina na picha za mshukiwa mkuu wa tukio hili. Inadaiwa kuwa Dennis Karani Gachoki, aliyekuwa mwandani wa marehemu kwenye biashara ya kuwatilia dawa na kuwapora wanaume katika maeneo ya burudani, alipanga kuuawa kwake baada ya mtafaruku wa kibiashara. Wapelelezi wanashikilia kuwa mazungumzo kati ya wawili hao yanaashiria kuwa walikuwa wamekosana baada ya kulaghaiana kima kikubwa cha pesa katika biashara yao haramu. Kwa sasa Dennis Karani Gachoki hajulikani aliko na anasakwa na maafisa wa polisi. Haya yanajiri huku DCI wakichapisha picha za wanawake 12 wanaodaiwa kuwa miongoni mwa wanawake 50 wanaodaiwa kufanya kazi pamoja na wawili hao kwenye biashara hiyo ya kuwalaghai watu katika vilabu mbalimbali. Wanawake hao ni pamoja na Victoria Wanjiku Thuku, Florence Wanjiru Njoroge na Esther Wangare Ndungu waliokamatwa katika eneo la Ruai, wote kwa kosa la kuwatilia wanaume dawa kwenye pombe katika maeneo ya burudani wasijijue wala kujielewa. Baada ya hapo, wanaume hao walipoteza kima kikubwa cha pesa katika akaunti na simu zao. Picha zingine 12 za wanawake hawa wanaodaiwa kuwa kwenye vilabu mbalimbali katika maeneo ya barabara ya Thika, Kasarani, Ruai na Kayole zilichapishwa huku idara ya upelelezi ikiwataka wananchi na wamiliki wa maeneo ya burudani kuwa makini wasije wakatumbukia katika mtego wao. Hata hivyo, idara hii inasema kuwa huku kiongozi wao akiwa ameuawa kwa kupigwa risasi na naibu wake kuwa mshukiwa mkuu, wengi wa wanawake hao wamegura jiji la Nairobi na kutokomea mashambani wakihofia kukamatwa na maafisa wa usalama. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.